Ikiwa leo ni tarehe 12 ya mwezi wa saba mwaka 2026, siku nzuri ya Jumapili, ambako tuko katika uzinduzi wa kituo cha mafunzo ya dini ya Kiislamu Arabic Service Education ambacho kipo hapa maeneo ya Kinondoni Mkwajuni. Na leo ndiyo hafla ya uzinduzi kama ambavyo unaona nyuma yangu namna ambavyo kulivyopambwa na kukapendeza kweli kweli. Katika uzinduzi huu yapo mengi ambayo yanajiri, lakini kabla sijakupeleka sehemu husus ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya mafunzo kwa maana ya chumba kile cha mafunzo, nataka nikupitishe kidogo ili ujue Arabic Service inatoa huduma gani. Arabic Service Education ni sehemu ama kituo ambacho kinadili na mafunzo ya dini ya Kiislamu kwa wanafunzi mbalimbali, ikiwa ni mtu mzima au mwanafunzi wa rika la chini. Unakaribishwa sana Arabic Service Education ili uweze kujifunza Quran, ujifunze hadithi, ujifunze mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya sunna. Hivyo hiki ndiko kitakuwa kituo ama sehemu ya huduma ya kielimu. Lakini pia hii ni ofisi tu ama sehemu ama ni kituo, lakini pia huwa wanatoa mafunzo ya online kwa wale ambao wanahitaji kujifunza, basi wanakaribishwa sana. Ni kupeleke sasa katika hafla hii ya uzinduzi ambavyo ilivyofana na kutaradadi kweli kweli, uweze kuona kile ambacho kimejiri. Mpaka hapa sina la ziada. Langu jina ni Ramadhan Nabii.
Hayya ala al-falah.
Arabic Service Education Center, karibu sana. Mimi naitwa Muhammad Matano, nitakuwa msema chochote wako katika takriban lisali moja na nusu ili tuweze kufanya kile kilichotuleta hapa. Lakini kama ilivyokuwa ada na desturi, tupate kufungua hafla yetu hii kwa kisomo kitakatifu cha Qur'ani kifupi sana ambacho ndugu mheshimiwa mgeni rasmi kitakuwa kinasomwa kwa sauti yake Sheikh Abubakar Ahmad Kasim. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adhaban alima. Wa yad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil khair wa kana al-insanu 'ajula. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
Si ya dini, si ya mazingira, wenyewe twajiunguza, tutakuwa masuula. Elimu tunapuuza, si ya dini, si ya mazingira, wenyewe twajiunguza, tutakuwa masuula, tutakuwa masuula, tutakuwa masuula. Tuitafute elimu, elimu kitu muhimu, wazee watu wazima, elimu kwetu lazima. Tuitafute elimu, elimu kwetu muhimu, wazee watu wazima, elimu kwetu lazima. Elimu ni kitu bora kwako wewe mwanadamu, duniani na akhera, akhera, kamwe tusijidhulumu. Elimu ni kitu bora kwako wewe mwanadamu, duniani na akhera, akhera, kamwe tusijidhulumu. Ukitaka dunia wewe tafuta elimu. Sema wewe tafuta elimu. Watu wa sauti tuimbe kidogo. Wewe tafuta elimu, nisikie. Ukitaka dunia wewe tafuta elimu, ukitaka akhera wewe tafuta oh, ukitaka dunia wewe tafuta elimu, ukitaka akhera wewe tafuta elimu.
Nilitamani kuomba radhi nisi perform shairi hili kwa sababu ya bado na kidonda cha mama yangu, kwa hiyo
Okay.
nahisi bado siko sawa, sitaweza. Lakini sawa, tujaribu. Bismillah.
Bismillah.
Ilikutia usumbufu kwa kula, kunywa wala kulala vyema, ila mateso maradufu. Baada ya miezi 9 ulijikaza kwa ujasiri, ila kiuhalisia ulikuwa dhaifu. Nisamehe mama yangu kwa maumivu makali na kukutia uchafu. Nusu ya kifo ilikutikisa mapafu, ila ulijikaza kikamilifu. Simaanishi baba yako alikutengeneza, la hasha, ila naye nje hospitali alikuwa na hofu, akiomba dua ukiwa salama tena kwa uaminifu, machozi ya kulenga na furaha maradufu. Ila kilio changu cha kwanza kwa mbali kilikutia hofu, ulinyonyesha kwa hali zote tena kwa uadilifu. Hukujali umeshiba ama uko na njaa, iliyokutia udhaifu. Kwa chochote mama ilichoweka nafsi yako ilikifu. Ulikuwa mja mwema kwangu, wewe uko mkalifu, na mama bora kwangu muda wote ulikuwa ni mnadhifu. Wakati wa Na mavazi bora machoni mwako sanifu, uliisha kisheria na sio israfu.
Oh, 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 oh,
Kwa sura nzuri ukijifananisha na njema walimpenda maarufu. Kwa baadaye mwema tena mwadilifu, mwenye mapenzi na Allah, kushika njia nyoofu.
oh, hey, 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 oh, yangu nakupenda kuliko mtu yeyote, mno wako hakuna ulimwenguni popote, kwa mwingine sitokwenda, nianguka niokote, nilipokwenda nipotea nitafute.
Alhamdulillah, kwa dua zako bora na hii zilikuwa turufu.
Shukran, shukran studio, shukran, shukran.
Ni neno nilikupenda kukuita mara kwa mara, ila hukuchoka kuitika, sababu wajua ni mapenzi.
Bas habibi.
Tulivyofunzwa na pia yeye alishurutishwa kuitafuta hiyo elimu tena kwa lazima mpaka kwa kuminywa vizuri, akiambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hiyo tutakwenda kusikiliza shairi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambalo tukifika tukitaja Muhammad wote tunasema sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa yatima kisha kafariki naye mama, akanyonyeshwa na Thuwaibatul Aslamia kisha Halimatu Saadia, na Allah akamjalia nyingi hekima, akamfanya kipenzi na rehma kwa dunia nzima, akamjalia kauli thabit kwa kila neno analosema. Natamani ningekuwa pumzi yake pindi anapohema. Muhammad alichunga mbuzi watu wa Maka ili kujipatia ujira. Alikuwa mpole kwa usumbufu wa mbuzi, wala hakufanya hasira. Alifanya biashara na kijakazi Maisara, walifanya nyingi faida, wala hakupata hasara. Muhammad alikuwa mume na baba bora kwa familia zake, wake zake pamoja na watoto wake, na kiongozi bora kwa umma wake. Allah na malaika wake wanamtakia salam na amani juu yake, wala shetani hawezi kuinakili sura yake. Ni mfano na ni mbora wote viumbe. Ametufunza Mola mmoja kumwabudu na huyo huyo tumuombe. Ametufunza Qur'ani na Sunna ili pembeni tusiende. Ametufunza adhana badala ya kuitana kwa kengele ama kwa pembe. Ametufunza kufungua somo zetu kwa maji ama kwa tende. Ametufunza ushujaa na wala sio uzembe. Muhammad hamumfahamu kama tunavyomfahamu, hawawezi kumchafua kwa zao kalamu, sababu ana ufinyu wa elimu, sababu ana ufinyu wa elimu. Someni ili mumfahamu. Chakula cha ubongo ni elimu. Karibuni darasani mpate kumfahamu na mzungumzia mwalimu wa walimu Muhammad. Jibrili wake mwalimu aliyemfunza mambo kutoka kwa mwenye elimu, kwa mitume yeye ndio imamu, pia kwa mitume yeye ndio khatamu. Ametufunza kula halali na kuiacha haramu. Alipinga kuabudiwa kwa masanamu. Yeye ndio dua ya Nabii Ibrahim. Maneno yake matamu mfano maji ya Zamzam utapata katika Bukhari na Muslim. Nina kiu ya kumtazama na sitoishiwa nayo hamu. Je, ni nani katika vita ya Khaibar aliyomwekea sumu? Alitangaza dini kiasi cha kupigwa mawe na watu wa Taif na kumvunjia nidhamu. Muhammad aliunganisha mataifa bila umoja wa mataifa. Yeye ndio kiongozi wa kumfuata na anefaa. Ni maagizo aliyopewa wana wa Israeli na Nabii Isa, Ansar na Muhajirin, watu wa Maka na Madina. Akatuunganisha watu wote mpaka leo tunajumuika na tunakutana Makkatul Mukarram. Shukran, barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
Ndugu zangu katika imani, nimepewa dakika chache sana, na kipengele nilichopewa kukizungumzia ni umuhimu wa kujifunza Qur'ani tukufu. Dakika 10 haziwezi kutosha kwa gharama zozote kuizungumzia Qur'ani tukufu na umuhimu wake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, mbora wenu katika ulimwengu huu ni yule ambaye amejifunza kitabu cha Allah kisha akafanya uamuzi wa kuwafunza watu wengine. Huyu ndiye mbora katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini hadithi hii wanachuoni wameidadavua na kuthibitisha Yeyote ambaye anasimamia kumwendeleza anayeifunza Qur'ani anaingia katika ubora wa yule ambaye aliyejifunza Qur'ani tukufu. Nimpongeze mama yetu, Allah amuhifadhi kwa kuhudhuria kitendo hiki cha leo katika uzinduzi huu. Yeye anathibitisha namna gani anaisapoti Qur'ani ya Allah jalla fi ulah. Ndugu zangu katika imani, ubora wa kujifunza Qur'ani uko katika maeneo mbalimbali. Nitataja eneo moja tu ambalo tukitoka hapa, ikiwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haikukuingia wewe, tambua umepata hasara hapa duniani na kesho akhera. Allahu jalla fi ula anasema ndani ya Qur'an, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir, hakika tumeifanya nyepesi Qur'ani kuhifadhika kwake, kueleweka kwake, kuizingatia kwake. Je, kuna wazingatiaji? Haya ni maneno ya Allah. Nitawasomea hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu wa ardah, anasimulia hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema innal qur'ana yalqa sahibahu yawm alqiyama, hakika Qur'ani inakutana na yule aliyekuwa akijifunza na kuisoma Qur'ani hiyo akiwa duniani siku ya Kiyama. Wakati gani Qur'ani inakutana na muhusika? Hina yanshaqu anhu alqabr, wakati ambao kaburi linapasuka, mtu anatoka kaburini kwenda kukutana na Mola wake, anakutana na Qur'an. Qur'ani siku hiyo itakuwa na maswali na wahusika wa wale ambao walioteremshiwa Qur'ani. Anayejijua kwamba yeye ni Muislamu, siku ya Kiyama itaulizwa, Qur'ani itamuuliza aliyekuwa akifuata mienendo aliyekuwa akifuata Mtume Muhammad. Sisi sote tutaulizwa na Qur'an, hal ta'rifuni, vipi wewe unanifahamu mimi? Wakati ambapo tayari tumechomoka makaburini, tunakutana na swali la Qur'ani. Qur'ani inakuuliza unanitambua wewe? Ikiwa wewe mwanadamu utaulizwa na Qur'ani, unanitambua hali ya kuwa duniani Qur'ani ulipa mgongo, ni jawabu gani utalitoa kuiambia Qur'ani ya Allah? Ndugu zangu katika imani, wakati huo utakuwa ni mzito sana kwa Muislamu kuweza kutoa jawabu ya kwamba Qur'ani inakuuliza unanifahamu. Mwanadamu atasema mimi sikufahamu wewe ni nani. Qur'ani itasema ana sahibuka alquran, mimi ndiyo yule niliyekuwa duniani nikukufanya wewe unakesha usiku kusimama kuisoma Qur'ani. Mimi ndiyo yule niliyekusumbua wewe mchana, asubuhi unatoka kutoka nyumbani kwenda madrasa, ndiyo mimi Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, ikiwa huisomi Qur'ani, faida hii utapata wapi majawabu ya kuiambia Qur'ani wewe? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema siku hiyo itakavyokuwa, inna kulla tajirin min warai tijarati, kila mfanyabiashara atakuwa nyuma ya biashara yake kuelekea kwa Mola wake. Mtume anasema wa anta al-yawm min warai kulli tijara, lakini wewe msomi wa Qur'ani, mwenye kushikamana na Qur'ani, utakuwa mbele na biashara zote, mifumo yote ya kidunia itakuwa iko nyuma yako. Baada ya hapo ndipo litakapokuja tokeo zito ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameeleza siku hiyo, watu ndio watakapopambaukiwa kwamba fulani ana nafasi mbele ya Allah, fulani hana nafasi, kutokana na kuipoteza Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, elimu zote tunazoziona duniani asili yake ni Qur'ani.
Ndiyo maana tunaoona uongozi, miongozo, biashara zote mifumo yake iko ndani ya Qur'ani. Watakaopata faida ni wazazi wawili ambao wamesimamia watoto wao kujifunza ilmu, kujifunza Qur'ani. Wazazi wawili ndiyo siku hiyo itakuwa ni siku yao ya sharaf mbele ya Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wayudha'u ala ra'sihi tajul waqar, msomi wa Qur'ani atavishwa taji la unyenyekevu siku ya Kiyama. Kama vile tunavyoona watu wanapewa vyeo mbalimbali siku ya Kiyama, msomi wa Qur'ani anayefanyia kazi ilmu atavishwa taji la unyenyekevu mbele ya viumbe wote. Ndugu yangu, kwa nini wewe usiwe miongoni mwa hao? Leo hii ndugu yangu Ismaili amejitosa kimasomaso kuiweka wazi jamii kwamba kuna kitu na kiandaa kwa ajili ya kuwasogezea wepesi wa Qur'ani na ilmu. Ndugu zangu katika imani, ikiwa mtu atavishwa taji la unyenyekevu siku ya Kiyama mbele ya viumbe wote waliotangulia na watakaokuja, tumwombe Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao watakaovishwa taji hilo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wayuksa walidahu hullatayn, aliyejipambania katika dunia kuisoma Qur'ani, kufuatilia ilmu, wazazi wake wawili watavishwa mavazi maalumu yanayotoka katika pepo ya Allah. Allah jalie wazazi wetu wawe miongoni watakaopewa mavazi hayo. Lakini si hivyo ndugu zangu katika imani, siku hiyo fedheha itaonekana kwa watu wasioipenda Qur'ani. Allah atamwambia kila ambaye aliyekuwa akisoma Qur'ani, iqra, soma, was'ad, na upande daraja, fi durujil janna, katika zile ngazi za pepo. Kila unaposoma ndipo unapandishwa daraja kwenda daraja kubwa ya pepo mpaka utafika katika pepo ya Firdaus. Mtume Muhammad anasema iqra was'ad, soma ili upande kwenda ngazi za juu, fi durujil janna wa ghurafiha, na zile ghorofa zake za pepo. Fahuwa, basi msomi huyo wa Qur'ani, fi suudi madama yaqra'u, muda wa kuwa anasoma. Je, wewe ambaye hujui kusoma Qur'ani utakuwa unapanda ngazi au utakuwa unashuka? Ndugu zangu katika imani, kitengo hiki kimefunguliwa kurahisisha wepesi, usije ukadaiwa na Allah kwamba ulikuwa una fursa ya kujifunza ukapoteza muda. Ikiwa mmewekewa Waislamu mpaka kusoma online, kwa nini useme sina muda? Kwa kumalizia, namalizia kwa shairi moja. Al-Imamu Shatibi anasema, wa inna kitaba Allahi awthaqu shafi'i, hakika kitabu cha Allah ndicho kiombezi bora siku ya Kiyama. Wa aghna ghanain wahiban mutafaddila, na ndiyo starehe bora kwa yule ambaye anahitaji kupata starehe. Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu, na ndiyo kikazi bora cha kusikiliza, kisikilizo ambacho hakichoshi. Anasema wa aghna ghanain, na vile vile katika vile vitu vya kughani, kighani bora ni Qur'ani. Wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Lakini ndugu zangu katika iman, niwaambie cha mwisho, ikiwa hii ni fursa, ukipoteza utakuja kujuta siku ya Kiyama. Ndugu yangu, namalizia kwa shairi moja. Mama yangu mshairi anasema, la tarju fi'la alkhairi yawman ila ghadi, usitarajie kufanya kheri ukaifanya kesho. La'alla ghadan yati wa anta faqidu, huenda kesho ikaja alafu wewe haupo. Wa yawmuka in ayantahu ada naf'uhu, na siku yako ukichagulia kilicho bora manufaa yake yanarudi kwenye ubora uliopo.
Ilaika wa madhi al-amsi laisa yaudu, jiepushe na siku ya jana, huenda kesho isirudi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika hafla ya uzinduzi rasmi ya ofisi kituo cha mafunzo ya Arabic Service Education, na hii ni hotuba yangu mkurugenzi wa Arabic Service Education. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar, Dr. Saada Mkuya Salum, na pia yeye ni mgeni rasmi wa shughuli yetu hii. Nipende kutambua pia uwepo wa Sheikh Ibrahim Kishki pamoja na mashehe wengine wote waliohudhuria, viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali, walimu wetu, wanafunzi wa Arabic Service Education, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana. Napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa na rehma, kwa taufiki yake kutujalia kukutana katika siku hii ya leo katika hafla muhimu ya uzinduzi ofisi na kituo rasmi cha Arabic Service Education. Hakika haya ni mafanikio na ni kwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukushukuru kwa dhati sana kutoka moyoni kukubali mwaliko wetu licha ya majukumu yako mengi ya kulijenga taifa letu. Uwepo wako leo hapa ni heshima kubwa sana kwetu sisi na ni ishara yako kubwa kuthamini juhudi za elimu ya Kiislamu. Arabic Service Education ilianzishwa na kusajiliwa rasmi tarehe 12 Julai 2022, yani tarehe ni kama ya leo na mwezi ni kama leo, kwa dhamira ya kuwasaidia watu wazima kujifunza dini kwa urahisi kupitia mfumo wa online. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukushukuru tena kwa dhati kwa kukubali mwaliko wetu huu pamoja na majukumu uliokuwa nayo, lakini alhamdulillah taasisi yetu inatoa mafunzo kama yafuatayo: Qur'an tukufu na pia tajwid na makharij, lugha ya Kiarabu tunafundisha na masomo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Alhamdulillah, tangu ianzishwe kwake Arabic Service Education imeendelea kukua kwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani idadi ya wanafunzi inaongezeka mwezi hadi mwezi. Kwa hivi sasa wanafunzi ndani ya Arabic Service ni 576. Alhamdulillah, ikiwepo wewe mmoja wapo. Tunajivunia hili. Ina walimu 22 waliopo ndani na nje ya Tanzania wakijifunza na kufundisha kupitia mifumo ambayo tumeiweka sisi Arabic Service. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumefanikiwa kuajiri walimu mbalimbali, kuwajengea uwezo wa kutengeneza elimu yao, kujiajiri na kujipatia kipato kupitia mfumo wa kidigitali. Tunahitaji kuwa na wanafunzi wengi wanaojiunga nasi ili kufanikisha malengo yao ya kujifunza Qur'an. Aidha, tunaendelea kupanua huduma zetu kupitia miradi inayolenga kuandaa walimu wenye weledi katika kufundisha Qur'an, na ni moja ya dhamira kubwa katika kituo chetu ni kuwakochi walimu, kuendeleza matumizi ya teknolojia hata katika kufundisha ndani ya madrasa zetu, kuandaa programu maalum za kuwafikia Waislamu waliopo ndani na nje ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, sababu ya uzinduzi wa ofisi hii ni kupanua huduma zetu kuwafikia watu wengi zaidi. Ofisi hii itatumika kuwajengea walimu uwezo wa mafunzo ya vitendo, tutafundishana kwa vitendo ili waweze kujitegemea kupitia elimu yao, kuwahudumia wanafunzi wanaopendelea kujifunza ana kwa ana pamoja na walimu na kuwasaidia kwa ukaribu zaidi, kusambaza pia vitabu na machapisho ya Kiislamu kwa jamii. Pia tuna mpango wa kuanzisha madrasa ya kuandaa watoto katika misingi sahihi. Sisi tutakuwa tunawaandaa watoto kama tunavyo mfano, badala ya kuna msemo unasema nikitaka kukata mti nitatumia Masaa 4 kunoa shoka, mawili kukata. Kwa sisi tunaandaa kwanza watoto. Sambamba na huduma za elimu tunazozitoa kupitia ofisi hii, tunakusudia kuanzisha mfumo wa kuendeleza elimu ya Kiislamu, Islamic Education Development Fund, ambao utasaidia kuendeleza miradi ya Arabic Service Education. Miongoni mwa njia za kuchangia katika mfuko huo kutakuwa na ununuzi wa vitabu, misahafu, tunazungumzia vifaa mbalimbali vya Kiislamu, ni moja katika miradi yetu vitakavyopatikana katika maeneo maalum na ndani ya ofisi yetu. Lengo la kampeni hii ni kuwezesha upatikanaji wa elimu bora, kuwasaidia wanafunzi wenye uhitaji, kuandaa walimu, kuchapisha na kusambaza vitabu vya Kiislamu, pamoja na kuendeleza miradi mingine ya elimu kwa manufaa ya umma. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubariki katika hili, katika nia yetu tuliyoiweka, aijalie iwe sababu ya kupata radhi zake katika duniani mpaka akhera. Katika hatua hii namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufanikishia jambo la mwanzo, ufunguzi wa ofisi hii tunayokwenda kukamilisha hivi karibuni. Pia ni kushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali kuwa nasi leo. Vile vile nawapa shukrani za dhati mashehe na viongozi wa dini ambao mmehudhuria. Ushauri wa malezi ni bora kwenu, kwetu sisi tunahitaji ushauri wenu sana, na pia walimu wetu wa Arabic Service Education kwa kujitolea kwenu kufundisha kwa uaminifu mkubwa, na pia wanafunzi wetu wa Arabic Service Education kwa kutuamini, wazazi na wadau mbalimbali, marafiki mliohudhuria, pamoja na watu wote mliotoa mchango wenu katika kufanikisha hatua hii. Mwisho, tunaomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aibariki taasisi hii, atupe ikhlasi katika mioyo yetu kufanya vitu ili vidumu na viwe endelevu. Pia hatuishii hapa, atupe na elimu yenye manufaa, atujalie tuwe sababu ya wengine wengi kuifahamu dini ya Kiislamu. Tunaomba ushirikiano wenu sana ili pamoja tuendeleze kizazi chenye elimu, maadili mema na uchamungu wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naomba niingie kwenye point moja kwa moja. Hijra Travels ni taasisi au ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya umra pamoja na haji. Lakini pamoja na hilo, sio umra peke yake, kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa ana uwezo wa kufanya umra mwenyewe, lakini anaweza akamfanyia mtu mwingine. Kuna kitu kinaitwa umra badal na umra yenyewe. Kwa hiyo tunatoa huduma ya umra yenyewe, tunatoa huduma za umra badal, lakini haj na haj badal. Lakini kutokana na hili ambalo limejitokeza hapa, taasisi na kampuni ya Hijra Travels, kuna swala limejitokeza hapa, tumeona tujitokeze kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Allah asalishe nia zetu. Kuna ndugu tunaomba, ningelipenda asogee, ambaye ametugusa, anaitwa Abu Thaqib. Amesema kwamba hivi karibuni amefiliwa na mama yake. Kwa hiyo kampuni na taasisi ya Hijra Travels inatoa umra badal kwa ajili ya mama yake. Lakini pamoja na hilo, yeye mwenyewe umra ya kwake mwenyewe ataipata kutoka Hijra Travel.
Asante sana. Na mimi naungana na nyinyi wote mliotangulia katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye leo ametupa neema ya uhai na nguvu pamoja na nia ya kushiriki katika tukio letu hili adhimu, na vile vile tunamwombea ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake na sahaba zake na wote waliomfuata yeye hadi mwisho wa dunia. Ndugu zangu, mwenyekiti wa hafla hii, lakini vile vile mwanzilishi na mkurugenzi wa Arabic Service Education, ndugu yangu, mwalimu wangu Ismail Ali Abubakar, pamoja na viongozi wote ambao mpo hapa leo na wageni waalikwa. I believe kuna na wanafunzi wenzangu Walimu wangu nawaona, and I hope na wanafunzi tu hapa mpaka tujulishane, mimi ndo nani vile, mimi ndo nani, maana tunaonana online. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya pamoja na yote ambayo amesababisha tukakutana leo, lakini nawashukuru vile vile kwa kupata mwaliko kwa mgeni rasmi katika hafla hii. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana kushiriki katika hatua hii ya maendeleo. Mwalimu wangu Ismail aliponitafuta, sijasita moja kwa moja, kwa sababu najua angemtafuta mwingine pengine, lakini kwangu mimi tafsiri inanijia kwa nini anitafute mimi, kwa sababu inawezekana kwamba hii mimi kwangu mimi pia ni neema ambayo Allah amenijalia. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwepo hapa katika tukio hili, na naamini nadhani of course bila shaka, kwa sababu Allah huwa hakhalifu miadi, na mimi nitakuwa miongoni mwa wale ambao na wao wanajaliwa thawabu katika kusababisha jambo hili likawa hivi lenyewe lilivyo. Lakini tumesikia mafanikio ya Arabic Service Education tangu ilipoanzishwa mwaka 2022 na idadi ya wanafunzi ambao umewafikia mpaka leo hii karibu 500. Nakumbuka mara mbili tatu wakati tunaanza darasa jipya, mwalimu huwa anachukua rekodi ya wanafunzi. Watu wanafika 200 plus huko, 200 plus, 250. Ni wengi tunakuwa, alhamdulillah. Mara nyingine huwa wengine huwa wanakosa link, hawaipati tena. I understand, kwa sababu tunakuwa wengi bila shaka. Alhamdulillah, mimi katika house mara moja imenitokezea, sio kwamba nimechelewa, lakini siku hiyo kwa kweli network kitu kwangu mimi ni labda nilitaka mimi nisiingie huko, lakini tunakupongeza wallahi, hii ni hatua muhimu sana. Tumezoea sana kuenda katika maeneo mengi kusoma, kutafuta elimu. Tumesafiri, mimi mmojawapo nimeshafika karibu nchi nyingi duniani, tushahangaika. Lakini most important kwamba inafika muda unasema yes, nimeshapata hii, nimeshafika mpaka una PhD, lakini hili ndio utakalokwenda kuulizwa kwa Allah. Katika siku ambayo niliona tangazo kwenye Instagram and then nikamtafuta, ndio kitu ambacho kwa kweli nilikuwa nikikitafuta muda mrefu. Mimi ni katika wale ambao mara nyingi huwa tunapata uteuzi katika serikali. There was this one time mimi nilipata uteuzi wakati niko madrasa nyumbani Zanzibar, na ilikuwa inatokezea mara nyingine, siku nyingine hupo unakuwa unakuwepo, lakini kwa hichi ambacho Arabic Service inakitoa kupitia teknolojia ni jambo kubwa sana. Utahangaika mchana wote. Mimi hata nyumbani, mzee kule nyumbani anasema yeye ikifika saa 2 huyu mtu mpate saa. Yaani mimi tayari nimeshajulikana, unaenda darasa? Naam, naingia darasa? Naam. Alhamdulillah, atakayewalipa ni Allah peke yake. Lakini kufunguliwa kwa kituo hiki maanake ni katika kuendeleza yale ambayo tayari tulikuwa tumeshayafanya, na nawapongeza sana kwa sababu si tu mtakuwa mnatoa elimu na nyinyi kufikisha ujumbe ambao alikuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mnatumia teknolojia kwa jambo hilo, ni jambo kubwa sana. Sasa hivi mitandao ya kijamii ndio ambayo imedominate as a means of communication, lakini education na kila kitu. Na unapotumia mtandao wa kijamii kutaka kumchafua mtu ndio sehemu sahihi, lakini mtandao wa kijamii unapotumika kwa namna kama hii, nadhani ni hatua kubwa, na ndilo jambo ambalo linatupaswa tunalo, kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kueleza mambo yaliyo mazuri, mambo ambayo yatakuwa yana tija, mambo ambayo itakuwa ni Ni asset duniani leo mpaka kesho akhera. Si tu mnafikisha ujumbe, lakini mmetengeneza kama means ya ajira kwa vijana, na huu ndio mfano mzuri wa mchango wa elimu katika maendeleo yetu kiuchumi na kijamii. Naona walimu wangu ambao nawaona, nimemwona Ustaz Ahmad Ahmad jana siku juzi ndo kumbe ndo huyu leo nimekuona. Shukrani, anaendelea hivi, amekaa kitako hapo. Ustaz Ismail najua bado anaendelea kuwapa wale watu Allahumma barik 100%, wengine anakosoa. Mimi safari nimepata 100%. Na mtihani ustazi nimeshafanya mimi 10 chini ya 10 safari. Wewe ukiniona huko utaniona. Tena over 10. Saa nyingine napigwa. Naumia kweli. Mara namwendea inbox ati nasema hii si umekusudia hiki na hiki. Yaani unafanya yani sio rahisi rahisi, ila na mimi napigika mara nyingine. Ila la safari hii mtihani wa juzi Ijumaa, leo alhamdulillah nimefanya asubuhi 10 chini ya 10. Alhamdulillah. Tunaendelea, tuna improve. Lakini namuona kijana wangu Imran. Huwa mara nyingine ananirejesha kwenye haya, hapo rejea kidogo. Kwa hiyo alhamdulillah tumekwenda si haba. Mimi juzi wakati tunaanza darasa jipya naangalia kwenye daftari yangu exactly the same date. Tarehe 8 mwezi wa 7 tumeanza kusoma Makharij mwaka 2025 ndipo ambapo tumejiunga. Yaani it was a coincidence. Sasa hizi kozi mimi sishasoma. Sasa wakati naanza kuperuzi nilikuwa ndio klasi ya kwanza exactly 1 year. Nimekuwa mwanafunzi na Mwenyezi Mungu akiwafikisha mimi tu muwe mmeniregister mwanafunzi wa kudumu. Kwa hiyo mimi nitaendelea kwa sababu ninaona namna gani ninapopata mambo mengi sana. Kwa kweli tunataka Arabic services nyingi kama hizi ziwepo, kwa sababu kwa sasa hivi hali ilivyo, kila mtu tunahururika na maisha, lakini wallahi tunamsahau yule ambaye amesababisha sisi tuyatafute hayo maisha. Ametupa means za kutafuta maisha. Kwa hivyo utaratibu ambao tumeweka online, lakini utaratibu ambao tuko hapa katika kituo chetu utakuwa ni jambo kubwa na jambo la msingi ambalo litaweza outcome yake kutengeneza jamii ambayo itakuwa na maadili na maarifa na elimu ambayo itasaidia na wengine vile vile. Lakini vile vile kwenye jambo hili ni lazima sisi kama wazazi tuone namna gani tunawaunga mkono watoto wetu. Watoto wanakuwa na simu siku hizi. Katika vita ambayo mimi napigana na kijana wangu ni simu. Alafu wenzangu sio wasiwasi, nawaambia hapana, no simu no. Lakini laitani kama ingekuwa ile simu inatumika vizuri, basi kwa manufaa kama haya nadhani kusingekuwa na shida. Nadhani sisi kama wazazi kwanza tusimame na watoto wetu, watumie mitandao ya kijamii, watumie vituo kama hivi kwa ajili ya kujiongezea maarifa na kwa ajili ya kupata sasa lile jambo ambalo litawafanya wao wawe ni jamii bora kwa wanadamu wenzao, lakini wawe ni jamii bora kwa nchi yao. Lakini sisi wazazi ambao mara nyingi tunakuwa tunahangaika katika kutafuta, nadhani maeneo kama haya ndio maeneo ambayo tuyaunge mkono ili tupate zaidi kwa lile jambo ambalo tunakuwa tunalitafuta. Tunashukuru walimu kwa kujitolea kwenu, maanake huku ni kujitolea katika kazi ambayo mimi sijatamani sana kuifanya ni ualimu. Sikuweza. Nilikuwa nyumbani tu na mamangu ananiambia someshe ndugu zako. Oh my God. Sasa nikimwona anakosea mimi ndio huwa sichukui kabisa. Mpaka akaniambia basi. Nikawa nimeshika. Kwa hiyo ni jambo kubwa, elimu ni jambo kubwa sana sana sana, na mnajitolea. Hakuna amount of money ambayo sisi tungeweza kuwapa nyinyi ikaja na thamani ile ambayo kile ambacho tunakipata. Atawalipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa wanafunzi vile vile, kama nilivyosema, tunawanasihi mtumie vyema fursa hii ya kujifunza. Elimu ambayo tunaipata iwe ndio kichocheo cha kuimarisha ibada, iwe kichocheo cha kuimarisha maadili pamoja na mchango wetu kwa jamii. Ndugu viongozi pamoja na wageni waalikwa, uzinduzi wa kituo hiki unaashiria mwanzo wa hatua mpya kwa Arabic Service Education. Nina matumaini kuwa ofisi hii itakuwa ni kituo bora cha elimu, ushauri pamoja na malezi bora.
Lakini kitakuwa ni kituo ambacho kitachangia kuandaa kizazi chenye elimu sahihi ya Uislamu. Lakini vile vile nimefurahi vile vile kusikia kuwa Arabic Service Education inakusudia kuanzisha mfuko wa kuendeleza elimu ya Kiislamu ambao utawezesha kupitia kampeni mbalimbali zikiwemo minada ya vitabu na vifaa vya Kiislamu. Allah wafanyie wepesi katika jambo hili, na Mwenyezi Mungu akitujalia na sisi tutakuwa miongoni mwa wale ambao watahakikisha kwamba mfuko wetu huu unasimama. Naunga mkono vile vile kuwapa mpango huu kwamba unawapa wadau na jamii nafasi ya kushiriki moja kwa moja katika maendeleo yetu ya elimu. Lakini vile vile napenda sana kuzindua rasmi kampeni ya kuendeleza elimu ya Kiislamu kupitia huu mfuko wa Arabic Service Education. Na wahimiza wadau, wafanya biashara na kila mwenye mapenzi mema kwa elimu kuchangia kwa hali na mali ili kufanikisha azma hii njema. Naamini kila mchango mkubwa au mdogo ni uwekezaji katika kizazi chenye elimu sahihi, maadili mema na manufaa kwa jamii. Kabla ya kumalizia, naomba niwashukuru sana. Kwanza tumshukuru moderator wetu, MC wetu, lakini vile vile tunawashukuru vijana wetu ambao wametusomea nashid. Najua alikuwa so emotional, pole sana. Mamangu mimi ametangulia mbele ya haki miaka miwili, na hapo nilikuwa sijajiunga bado na Arabic Service mwaka 2024 mwezi kama huu. Naomba kila ambapo mtawaombea dua wazee, na mimi mkumbuke mzazi wangu. Tarehe 27 mwezi wa 8 naye anatimiza miaka miwili tokea ametangulia mbele ya haki, na yeye Mwenyezi Mungu amuweke miongoni mwa waja wema. Amin. Kwa kumalizia, sasa tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki Arabic Service Education, awabariki walimu, wanafunzi na viongozi wake, na ijalie taasisi yetu hii iendelee kuwa chanzo cha elimu yenye manufaa kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Tunakushukuru Sheikh Ibrahim Kishki sana kwa mawaidha yako, kweli yamesalifu tukio hili, lakini ni asset. Kila tukikaa tutakuwa tunakumbuka namna gani ambavyo swala la elimu linavyokuwa lenye faida duniani na akhera. Tunawashukuru vile vile walimu wetu wote, lakini tunawashukuru wanafunzi na walimu. Nimemwona ndugu yangu majirani wa peponi, actually nimemwona leo wakati na peruzi anatukumbusha, anatuambia nyie kumbe Dr. Sheikha Haifa anakuja alafu hamsemi. Tunajua tujakupata tukuambia. Atakuweko Zanzibar vile vile, kwa hivyo tunashirikiana na wenzangu katika kuambia watu atakuwepo Zanzibar, na yeye ni mama ambaye na sisi tunamfuatilia. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemjalia namna ambavyo anaweza kufikisha ujumbe kwa watu kwenye malezi hususan. Kwa hiyo inshallah tutashirikiana na Mending Hearts kuhakikisha kwamba wamama wote wa Tanzania wanapata fursa ya kushiriki pale kituo cha maonyesho cha Julius Nyerere. Na basi baada ya hayo, na tunawashukuru kwa mara nyingine tena, tunawapongeza kwa mara nyingine tena, na vile vile na waandishi wetu wa habari, tunajua namna gani mnapojitahidi kufikisha habari pamoja na ujumbe na vijana wetu wenye online TVs wote, kwa sababu sasa hivi ndio imekuwa urahisi zaidi kupata hizi taarifa. Basi mimi niko tayari, kabla sijazindua, twende tukaone namna gani tunavyofanya, alafu tutakuja kuzindua.
الله قد أعطى فيضا من النعم، فالشكر للمولى ذي الجود والكرم. أخلص لطاعته يكتب لك الرضوان، وسله مغفرة ينجيك من خسران.
أد الفروض ولا تهجر سنة القرآن، واذكره في ساعة يذكرك في أحزان، واذكره في ساعة يذكرك في أحزان.
الله قد أعطى فيضا من النعم، فالشكر للمولى ذي.
الجود والكرم، أخلص لطاعته يكتب لك الرضا. الله قد أعطى فيضا من النعم، فالشكر للمولى ذي الجود والكرم. أخلص لطاعته.
Natamani kujua bashasha yako siku ya leo Ismail. Najua ni jambo kubwa kweli kweli ambalo ulikuwa ukilitamani siku nyingi sana. Bashasha yako ipoje siku ya leo?
Unajua nini? Tunatamani sana kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofiwa na Bibi Khadija, ule mwaka uliitwa mwaka wa huzuni. Anaye Allah, lakini alikufa mtu ambaye alikuwa anamsapoti katika mambo yake. Kwa hiyo kila mmoja anatamani awe na mtu ambaye atakuwa anampa moyo. So alhamdulillah, ni furaha ambayo nilionayo mimi alokuja hapa ni Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Ikulu Zanzibar, Dr. Saada Mkuya Salum. Na sio mara ya kwanza anakuja, wala nikimpigia yani anafikika haraka sana. So alhamdulillah, hilo tunajivunia, na sio yeye tu. Actually kuna viongozi wengi sana ndani ya Arabic Service Education. Wengi wametuma michango yao na ithamini, mwalimu endesha jambo vizuri. Allah wabariki sana, na nimeipokea. Furaha yangu leo haielezeki wallahi. Nikiguswa naweza nikadondoka, yani kuna ile kulegea mwili ya. Alhamdulillah. So shukran sana, niko vizuri.
Mara nyingi tumekuwa tukizungumza matamanio yako. Sasa hivi una takriban wanafunzi 500 plus kwenda juu. Matamanio yako hapo baadaye, labda kuwa na chuo ama wanafunzi kiasi gani ambao unatamani kwamba siku moja natamani nifundishe kiasi hiki cha wanafunzi, nitakuwa kidogo najivunia kwamba nimefikia mafanikio makubwa sana?
Yeah, mimi natamani, nikisema natamani it means ni insha Allah. Kwanza yani ofisi ya Arabic Service, so ofisi, jengo ambalo litakuwa ni chuo rasmi cha watu wazima. Mimi natamani sana kuwa coach watu wazima Kiislamu. Unajua hii mic, umeona hii mic? Hii nikikwambia hii ni sponge. Wewe unaelewa hii ni sponge? Hii ni sponge. Ni sponge, unaelewa hii?
Nieleweshe maana yake.
Unakubali hii ni sponge?
Hapana, si sponge.
Sio sponge, you see? So the way watu wanakuambia wewe, mtu anataka kuambia wewe huwezi. So wewe ile akili yako iaminishe kwamba naweza, hata kama akasema mimi siwezi. Kwa hiyo mimi nina imani insha Allah na kwenda kufanya kitu kikubwa, kwa sababu nipo katika njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza tuishi ndani ya Qur'an. Alhamdulillah. So mimi na imani naenda kufanya ku open, Allah akipenda tena, chuo cha Kiislamu kikubwa, maana hii ni kituo ya center. So insha Allah natarajia tuta open chuo rasmi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kufundisha walimu na watu wazima ambao wamekosa nafasi ya kujifunza Uislamu.
Swali la mwisho, wito wako ni upi kwa wale ambao wanatamani kujifunza lakini wanahisi hawana time, lakini wengine sababu zimekuwa nyingi? Wito wako ni upi kwao?
Na wengine sababu zinakuwa nyingi kwa sababu ya kwamba na majukumu mengi, you see. Sasa just imagine vipi kama majukumu yako ni nje ya lengo lako? Yani ikiwa una dhumuni, hata baraka zinakuwa ngumu kwako. Hiyo ni automatical kwa sababu sisi tumeumbwa kwa ajili ya Allah, alafu dunia imeumbwa kwa ajili yetu. So mtu yeye anaona mimi ninangoja, mimi nimeumbwa kwa ajili ya dunia. Umeona kinyume chake? Ikitokea hivyo, that's why baraka pia inakuwa ngumu, unakuwa na mambo mazito kichwani kwako. Angalia tu kwamba mimi nimeumbwa nimridhishe nani. Allah anasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Allah anakupa vitu hivi, wa'mur ahlaka bis-salati, waamrishe watu wako kuswali, alafu kuwa na subra. La nas'aluka rizqa, hatutakuuliza kuhusu riziki. Nahnu narzukuka, sisi ndo tunakuruzuku. Alafu na kitu cha pili, wal aqibatu littaqwa, mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Swala na ucha Mungu, yeye vingine vyote anakupa.
Hayya ala al-falah.